Yo brother and sisters, of course, ni aje kipindi hewani wanakiita Selfie kwenye upande wa profile. Utakuwa na mimi 24/7 Sharks, bila kusahau kwamba kwa niaba ya mtu mzima Kelvin K Dari, father of six babies, of course, leo ameshindwa kuhudhuria kwa sababu bwana ndugu yangu anaumwa. Ameshikwa na kisukari bana na UTI. Sio kesi, pole ndugu yangu KO kwa kuumwa na UTI, pona ndugu yangu, kula dawa, sio kinyonge. Lakini pia nyuma ya kamera ndipo na ndugu yangu anamuita Harrison Kidoki, si ndivyo? Lakini utakuwa na mimi 24/7 Sharks, this how we do. Kwenye upande wa profile leo hii tunaweza kupiga story mbili tu mzee wangu. Jana ilikuwa ni siku ya tarehe 25, ilikuwa ni siku ya Christmas. Alafu design kama wanangu mmenikataa, hamjanigia mialiko, sema sio kesi, sio kinyonge. Na mimi inapofika siku ya Idi nitawakataa. Alafu leo ni siku ya tarehe 26 ambapo kwa wale wenetu ambao jana mmepokea zawadi siku ya tarehe 25, zawadi za Christmas, leo ndo tuna unbox. Sasa swali la kukuuliza wewe ndugu yangu, je, siku ya jana umepewa zawadi na mpenzi wako? Drop comment yako hapo chini alafu mimi nitakuja kupita nayo, si ndivyo? 24/7 Sharks, kipindi hewani ni selfie na hii ni profile. Story namba moko. Kuna story ambayo ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii ambapo inamuonyesha Harmonize. Of course Harmonize alitangaza kwamba atakuja kuwa na show Zanzibar. Na of course kwenye show yake Kajala alikuwepo bana, si ndivyo? Na of course Harmonize alitangaza kwamba atakuwa na show upande wa Zanzibar kule, lakini pia kwenye show yake Kajala alikuwepo, si ndivyo? Na alimpandisha kwenye stage, umeelewa? Lakini pia walionekana kukisi, unaelewa, na vitu kama hizo, kupiga story 1 2 3 nini, unaelewa? Sasa wambea kule kwenye mitandao ya kijamii Instagram wanajaribu kuuliza hivi, kati ya Harmonize na Kajala, these guys walikuwa na mahusiano before. Je, hawa watu either wamerudiana ama vipi? Ama Harmonize anatengeneza kiki ili kwamba ngoma yake izidi kusikilizwa, watu waifuatilie, ama inakuwaje? Kuna ukweli kwenye hili ama vipi? Umeelewa? Sasa mimi sijui na wewe pia haujui, ila niambie mtazamo wako ni upi kwenye hili. Je, Harmonize na Kajala, these guys, je, either wamerudiana ama hajarudiana? Na je, unatamani warudiane ama wasirudiane? Mimi sijui, I don't know, niambie wewe hapo chini kwenye comment yako, si ndivyo? 24/7 Sharks niko hapa kwa ajili ya kukupa stori zote za kiburudani. Sio kesi. Leo bana Kashindi Tax Service ametusafirisha kutokea TBT Tabata mpaka kule Ghana. Wenyewe wanakuambia Ghana, si ndivyo? Nchi ya Ghana. Kule Ghana bana kuna story moja, kipindi fulani hivi mzee wetu walikuwa wanamuita Babu wa Kikombe kama sikosei, Babu wa Loliondo. Yeah. Babu wa Loliondo bana. Kuna kipindi fulani hivi huyu mzee alikuwa ametangaza kikombe cha babu, umeelewa? Akana anasema kwamba ukinywa kile kikombe unapona magonjwa yote, una UTI kama nangu Kevi unapona, una nini unapona fresh kinyamwezi. Sasa bana kule Ghana kuna mchungaji yeye bana anasema kwamba alitangaza akasema kwamba tarehe 25 ya siku ya jana, siku ya Christmas, alisema kwamba ndo mwisho wa dunia. Sio mwenelewa? Alisema kwamba tarehe 25 siku ya jana, siku ya Christmas, ndiyo mwisho wa dunia. Huyu mchungaji anaitwa Ebo Noah kutokea kule nchini Ghana. Umeelewa? Akasema kwamba ikifika siku ya tarehe 25 ambayo ilikuwa ni jana, kutatokea maafa. Kwa sisi watoto wa Kiislamu tunasema kwamba siku ya kiyama, siku ya mwisho. Ila yeye akasema kwamba hiyo siku ya mwisho ndio siku ya jana tarehe 25 mwaka 2025 Disemba hii. Umeelewa? Akasema kwamba kutatokea maafa. Ili kuweza kusurvive hayo maafa, kuweza kuyakwepa, inabidi uende katika maeneo yake ambayo anafanyia kazi huyo mchungaji kwenye mapango fulani hivi. Nitakupokea video utaona hapo, alafu uweze kuelewa ni kitu gani ambacho najaribu kukizungumza. Na hiyo sehemu ambayo alikuwa ameelekeza watu waende inaitwa alipa jina la Ebo Ark. Ni kama kuna mapango fulani hivi ya kidesign fulani hivi, watu walikuwa wameenda msururu, bonge nyomi ya raia, watu wamekusanyika kuanzia tarehe 23 ile 22, 23 mpaka 24, mpaka inafikia siku ya tarehe 25 watu wamefunga safari, watu ni wengi vibaya mno, wameenda ili kuepuka kiama cha tarehe 25 ambacho alikuwa amekizungumza huyu mchungaji wanamuita Ebo Noah kutokea kule nchi ya Ghana.
Nitakokea video hapa ili uweze kuitazama uone jinsi gani watu walivyokuwa ni wengi ambao walikuwa wameenda wamekwepa laana. No, mimi si kwamba wamekwepa kiama, si ndivyo? Wamekwepa kiama kabisa. Ndugu zanguni, kiama ni hakifichiki, hakikwepeki. Sisi ni binadamu, tumeumbwa, tumezaliwa, lakini of course hivi vitu vipo. Mimi naamini katika imani ya kidini kwa sababu mimi ni Muislamu, lakini pia naamini pia katika imani ya Kikristo. Kila mtu anaamini kutokana na imani yake. Lakini guys, kweli hata kama mtu anakuja anasema kwamba ameotesha kwamba tarehe 25 ndio siku ya mwisho, ndio siku ya kiyama, like serious, tufunge msururu twende kwa ajili ya vitu fulani? Ah, sio kweli, sio kweli, sio kweli. Hiyo video hapo itazame, alafu ukishaitazama niambie wewe mtazamo wako ni upi kutokana na hicho kitu ambacho unakiona kupitia hiyo video. Mimi 24/7 ni Shaxi, si ndivyo? Bila kusahau nyuma ya kamera nipo na ndugu yangu namuita Harrison Kidoki. Kwa niaba ya mtu mzima Kelvin Kayo, Daddy, father of 6 babies, hii ni profile ya selfie 24/7 Shaxi. Ciao till next time.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.